Lakini juu ya haya yote ni juu ya Muislamu ajisubirishe. Tuwe na subra ayuha alikhwa ala hadha alladhi nasma. Wewe kila siku utasikia maneno mengine yanakuhusu wewe, mengine yanawahusu watu wako nyumbani. Mkeo azungumzwa, mtoto wako atazungumzwa, binti yako atazungumzwa, mtoto wako wa kiume atazungumzwa, na pengine labda mtoto wako labda ana mtihani huu au mtihani vile, labda pengine hayuko katika istiqama, lakini ni kama ambaye yule mtoto atazungumzwa kama ambaye ashaingia motoni, kama ambaye ashaingia motoni. Wanadamu wanasahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua abwab tauba. Wanadamu wanasahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yatubu ala man yasha, yatubu ala man yasha, yatubu ala al-usa idha raja'u wa anabu ilayhi. Wanadamu wanasahau. Leo anakuja mtu anazungumzwa vibaya kabisa, fayansa anna Allah tabaraka wa ta'ala qad yaktub lahu at-tauba fayatub. Mmoja katika mashaikh asema alikuwa shab saghir fi tauri talab al-ilm, alipokuwa katika ile marhala ya kutafuta ilmu. Asema hadha الشيخ من مشايخ دولة سوريا، asema bainama kana yamshi fi tariq fi al-layl, atembea usiku, atoka katika majlis al-ilm arudi nyumbani. Asema fi tariq fa idha bi rajulin kabir as-sinni sakran, akuta mtu mzima akutana naye njiani pale barabarani, sakran, amelewa, mtu mzima, na ni mtu pale mtaani yomjua. Alipomwona akutana naye pale, akamsimamisha, akamsalimia, ya fulani, salamu alaykum wa alaykum salam. Akamwambia ya sheikh, akamwita yule kijana mdogo ni sheikh, ya sheikh ud'u Allah li an atruka ma ana fi, niombee Mungu mimi niwachane na haya ambayo mimi niko ndani yake katika haya mambo balaa. Tembo lishamjaa, yuko hivi namna hii, lakini ile akili inakuja ikiondoka. Akamwambia niombee Mungu, niombee Allah Subhanahu wa ta'ala mimi niwache mambo haya. Yule kijana akamwambia ud'u Allah binafsik, wewe muombe Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe muombe Allah Subhanahu wa ta'ala, jiombee mwenyewe. Kwa nini mpaka mimi nikuombee? Wewe mwenyewe unao uwezo wa kumkabili Mola wako, umwambie ya Rabb isrif anni kadha wa kadha, isrif anni kadha wa kadha ya Rabb. Yule mtu mzima mlevi akamwambia yule kijana, amwambia kaifa unaji rabbi wa lisani au wa fami najis, vipi nitamlingania Mola wangu na mdomo wangu ni najis, siwezi kumwomba, astahi, mimi naona haya kumwomba Mola wangu, nimuombe hali hii, mdomo wangu najis, niko katika hali hii, ya waladi, hebu niombee tafadhali. Fabada yabki, akaanza kulia yule mtu mzima. Yule kijana aliposikia yale maneno yale muathir, hakumdharau wala hakuona kwamba huyu ni mlevi tayari ashakwenda motoni, la, fa'tanaqahu, akamkumbatia. Fabada huwa yabki wa alwalad الصغير الشاب يبكي, faja'ala yabkiyani ma'an, wakawote wawili wanalia. Akamwambia twende nitakupeleka nyumbani, halafu atakuombea. Akaenda akampeleka mpaka nyumbani, akabisha, mkewe akamfungulia, akamwambia walipokuwa wanakwenda nyumbani, akamwambia mimi nitakuombea lakini kwa sharti moja. Ambaye sharti gani? Amwambia kesho asubuhi alfajiri nakutaka uje msikitini. Utaweza? Amwambia inshallah, maadamu ushaniombea mimi inshallah nitakuja alfajiri msikitini. Akaingia nyumbani. Alipoingia nyumbani kwa mkewe, mke wake akampokea kwa hali ile ile hasira ya kawaida. Akamwambia mke wake, ya zaujati inni ahadtu Allah, uniona nakuja na yule kijana mdogo yule, mimi shampa ahadi Allah Subhanahu wa ta'ala, la a'udu ila al-khamri abadan, sirudi tena katika tembo kabisa, tubtu ila Allah, wa sawfa usalli al-fajr fi jamaa, fi salat al-fajr, na kuomba uniamshe, na kuomba uniamshe. Mke wake amwangalia, amwambia wewe, asema wewe tembo, amwambia mke, amwambia yule mume, amwambia ya rajul, ya rajul, ya fulan, anta tashrabu al-khamr 30 sana, wewe una tembo miaka 30, waja kuliacha kwa siku moja. Yule bwana faada yabki, akarudi walia, amwambia wallahi inni tubtu ila Allah la a'udu ilaiha abadan.
Na leo mimi naingia msikitini salat al-fajr. Akamwambia haya. Akaingia pale, faghtasal, akaenda kaoga, akabadilisha nguo zake, fasalla rak'atayn, akasali rak'a mbili kabla jalala usiku, kasali, fasajad, fadaa, kaomba Mwenyezi Mungu amsamehe, akaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze siratal mustaqim, atubie, amsamehe madhambi yake, fataba ila Allah. Akaenda akaingia kitandani ajipumzishe, anasubiri salatu al-fajr. Jaa waqtu al-fajr, ashamwambia mkewe ikifika alfajiri leo niamshe. Amwambia si kila siku uniambie, leo mimi nishakwambia niamshe, mimi naenda alfajiri kusali msikitini. Mkewe akaenda kumwamsha. Akifika mkoani namna hii, fulani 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 amelala. Anasema mimi nilijua tu huyu hamki, maneno tu atasema. Akakaa kidogo akaenda tena kumwamsha, hamki. Akakaa kidogo akaenda tena kumwamsha, maratain thalatha marat arba. Baada ya hapo akija kimtingisha namna hii, arrajulu qad mat. Katangazwa fulani amefariki. Kaja wakamshughulikia, fakafanu, kamtia katika nash jeneza, fautiya bihi liyusalla alayhi. Watu pale wakazozana. Sasa baadhi ya watu wakauliza pale, man, nani amfariki? Sasa kila mmoja, ma fi ahad minhum ya'rif anna ar-rajul qad tab. Sasa watu wote picha yao ni kwamba fulani yule mlevi yule, ikawa bado imebakia kwamba yule mlevi, lakini bainahu wa baina Allah tabaraka wa taala yamepita mambo ambayo wanadamu hawayajui. Allahu akbar. Fahakadha yakunu al-insan, hakadha yakunu al-insan بعض الأحيان يتعالى au yataalla ala Allah, ana kwenda paka anachukua madaraka ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaingia katikati baina ya mwanadamu na tauba yake. فهذا لا يليق، فالإنسان معرض للخطأ وباب التوبة مفتوح. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Kwa hivyo wale waliokosa, wale ambao hawako sawa, wale ambao tumeona kwamba pengine hawakunyoka, tusiwaangalie kwa jicho baya, tusiwaangalie kwa mdomo mbaya kwamba huyu amepotea na huyu amepotoka na huyu atakwenda motoni na huyu hivi. Kalla, hii si kazi yako. Wewe kazi yako wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard.